Asubuhi leo tumekuwa wilaya ya Kwimba. Kazi kubwa tunayoifanya ni kuzungumza na walinzi wa asili ambao ni maarufu kwa jina la sungusungu. Kwa hiyo tumekutana na sungusungu pale Ngudu, tumekwenda pia maeneo zaidi ya matatu, tumezungumza na sungusungu. Kwa nini nimekuja pia kuzungumza na sungusungu? Kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafahamu kwamba tunao walinzi wa jadi ambao wanajulikana kama sungusungu. Na watu wengine ambao hawajui sungusungu asili yake ni nini. Sungusungu ni jeshi la asili la jadi ambalo lilianza miaka ya 80 na hasa baada ya vita ya Kagera. Kwa hiyo wananchi wakaamua kwamba tuunde jeshi la sungusungu ambalo litaongozwa na Mtemi, na nafikiri msaidizi wake alikuwa anaitwa Mtwale wakati huo mpaka sasa hivi. Lakini pia wawe na kamanda ambaye atawaongoza vijana hawa kwenda kuzuia wizi na uhalifu wa mifugo na mali nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo asili ya kuanzishwa kwa jeshi la sungusungu au walinzi wa mila. Lakini kanda ya Ziwa na mkoa wangu wa Mwanza tunao sungusungu wa kutosha. Wilaya hii ya Kwimba peke yake tunayo orodha zaidi ya sungusungu 15,000 na ananisaisha kwamba ni 16,000. Na hawa waratibu wa sungusungu wameniomba waende wakaimarishe sungusungu Sengerema, waende wakaimarishe sungusungu wilaya ya Magu, kwa sababu Sengerema, Magu, sungusungu bado hawako imara. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, serikali inawapongeza sungusungu kwa kazi nzuri ya ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Hongereni sana. Kwa hiyo tumekuja kuwaomba muendelee kuimarisha usalama wa wananchi, raia na mali zao. Lakini wakati tunafanya kazi ya sungusungu kuimarisha ulinzi na usalama, ni lazima tushirikiane na jeshi la polisi, maana ndilo lenye mamlaka ya kisheria na kikatiba ya kuimarisha ulinzi. Polisi hawezi kutosheleza, ndio maana serikali imekubali sungusungu wawe sehemu ya ulinzi wa nchi yetu. Na miaka ya 80 baada ya sungusungu kuanzishwa, na mwaka 81 ndio ikapata nguvu, lakini mwaka 1990 na 91 serikali wakaona walibariki ili sungusungu, wawatambue sungusungu kama walinzi wa jadi. Kwa hiyo serikali inajua nini maana ya sungusungu, na ndio maana mlezi wa sungusungu taifa hili ni Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayeitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuja kuwataka sungusungu wote kufanya kazi, pia kuzingatia sheria za nchi. Tunapokamata wahalifu, wezi wa mifugo na uhalifu wa aina nyingine, tusiwaue, tusiwajeruhi, tuwakamate kwa usalama, tuwafikishe kwenye vyombo vya kisheria, tukianza na jeshi la polisi, na wao polisi watawachukua na kuwapeleka mahakamani. Huo ndio utaratibu ambao tunautambua. Sababu nchi isipokuwa na sheria inakuwa kama jeshi la Kambale. Kambale aliyezaliwa leo ana masharubu marefu, Kambale wa mwaka jana ana masharubu marefu. Kwa hiyo akiwekwa kwenye kisahani au kwenye chungu, huwezi jua kambale mtoto ni nani, kambale mkubwa ni nani, kwa sababu wote wana ndevu na wote wana ndevu ndefu. Kwa hiyo sasa tukifanya kazi bila kuzingatia sheria, hiyo inakuwa ni jamhuri ya kambale, kila mtu ana nini? Ana masharubu. Sasa Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayozingatia sheria za nchi. Kwa hiyo hilo la pili nimekuja kuwakumbusha sungusungu na wananchi wote wa kata hii ya Kikubiji. Lakini jambo la tatu, mtakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan Alifika pale uwanja wa CCM Kirumba, na kuna sungusungu ambao walitoka hapa Kikubiji, walitoka pia nafikiri kata ya Mande na kata nyingine za wilaya ya Kwimba, na tulikutana pale CCM Kirumba. Uongo kweli? Kwa hiyo mlivyokwenda pale mlipita mbele ya rais na rais alifurahi sana. Kwa hiyo rais ameniagiza nije niwape salamu zake za upendo kwamba anawapenda, anafurahi, na kwa kuwa yeye ndio mlezi wenu, ipo siku atakuja pia kuwasalimieni. Na mimi naandaa sasa kongamano kubwa, tamasha kubwa la sungusungu. Tena sungusungu wote wa wilaya ya Kwimba 16,000 nataka tukutane pale Ngudu. Watu wale, wanywe, wacheze, washindane, tuone sungusungu gani kutoka kata gani wanaimba vizuri na wanacheza vizuri, tuwape na zawadi pale. Mheshimiwa Diwani ameeleza maendeleo ambayo serikali imeyafikia katika mkoa wa Mwanza. Serikali ya Rais Samia imeleta fedha za maendeleo hadi sasa shilingi trilioni 5.6, na fedha hizo zimekwenda kwenye vijiji vyote 544 vya mkoa wa Mwanza. Kwa mfano, pale Mwanza mjini tunajenga meli ya kisasa ambayo ukitaka kusafiri kutoka Mwanza kwenda Bukoba, kwenda Kampala huko, Jinja huko, utapitia Ziwa Victoria, utapanda kwenye hiyo meli ya kisasa, na meli ina thamani ya shilingi bilioni 123. Tunajenga uwanja wa kisasa wa ndege bilioni 13. Lakini pia serikali imeleta fedha shilingi bilioni 13 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji, kwa sababu vijiji 544 vya mkoa wa Mwanza tayari tumeshafikisha umeme. Sasa tunaondoka kutoka kupeleka umeme kwenye vijiji, tunapeleka umeme kwenye vitongoji, na tayari tumeletewa fedha na Rais Samia shilingi bilioni 13 ili tupeleke umeme kwenye vitongoji. Kwa hiyo diwani amesema hata hapa umeme upo, na mimi naona nguzo za umeme. Sasa wale ambao hawajapata umeme, ni wajibu wa TANESCO kuhakikisha wanapata umeme kwa gharama nafuu. Lakini diwani amesema tumejengewa kituo cha afya chenye thamani ya milioni 500. Nataka niwaambie vituo vya afya vimejengwa kila tarafa ya mkoa wa Mwanza. Lakini pia tumejenga hapa, mmesema mmepata madarasa 18. Lakini mkoa wa Mwanza tumejenga vyumba vya madarasa 989 kwa ajili ya shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo maendeleo makubwa yanaendelea kufanywa na serikali ya Rais Samia. Ninayo imani kwamba wananchi wa hapa na wananchi wa kata nyingine hapa Kikubiji na Wamande na Wakwimba kwa ujumla watakwenda kumchagua tena Rais Samia aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Diwani ameniambia kwamba hapa tunao mradi wa maji, tena mradi wa maji wa shilingi bilioni 2 na milioni 500. Ni mradi mkubwa sana. Sasa rai yangu kwa mkandarasi na kwa mkuu wa wilaya kumsimamia mkandarasi huyu ili akamilishe mradi wa maji kwa wakati. Kama kuna changamoto ya pesa niambieni mimi ili nimweleze waziri wa maji alete fedha ili mradi wa maji uendelee. Kwa msingi huo, mkuu wa wilaya, nitataka unipe taarifa sahihi kwa nini mradi hauendelei. Kama mkandarasi amechukua fedha halafu amekimbia kufanya kazi, nitalala naye mbele, huyo nitahangaika naye. Baada ya maelezo yangu hayo, ninawashukuruni tena kwa kunisikiliza. Nataka niwahakikishieni serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali imara, itaendelea kusimamia maendeleo ya wananchi, itaendelea kusimamia usalama wa wananchi. Nafikiri wengi mnazo simu za mkononi, mnaangalia nchi jirani mambo yanavyoendelea, lakini ukiona vyaelea ujue vimeundwa.
Ukiona taifa hili linakuwa bado ni taifa moja, tuko Watanzania milioni 60, lakini bado ni wamoja, bado Watanzania hatugombani, hatupigani vita, tunaishi vizuri na fedha zinafika mpaka hapa Kikubiji, shilingi milioni 200 ya madarasa, shilingi milioni 500 ya kituo cha afya, na kila kijiji kimepata fedha, umeme unafika kila kona. Ujue serikali ya Rais Samia ipo kazini.